Jua tu Simba naipiga goli mbili na kweli nimedhamiria, nimeyafunga goli moja, ilikuwa moja suluhu. Basi kutokana na refa tusimlaumu sana refa. Unajua tukiwalaumu sana nao binadamu wanachezesha ule mpira unaocheza Mayele ni mpira wa kasi. Inawezekana akifunga yeye anakuwa yuko mbali, ajui kwa sababu wakati Mayele anafunga yeye yuko nyuma yake Mayele. Kwa hiyo akasema offside, wakati lazimeni kule ana la kujibu, anaangalia lazimeni ana la kujibu. Basi ikabidi likataliwe tu, lakini ile ni goli sahihi.
Lakini kwa mechi ya leo wewe unaizungumziaje viwango vya pande mbili, tukizungumzia Simba Sports Club na Young African kwa wachezaji?
Mtoto anaipenda Yanga, mama kamwekea nembo ya Simba.
Mimi kwa upande wa Simba kutoka Suluhu na Yanga tuseme wamecheza vizuri. Kutoka Suluhu na Yanga sio mchezo.
Hatari sana.
Hatari Suluhu.
Eh bana, dada kwema?
Kwema.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Vipi wewe, nikupe hongera au pole?
Hongera, si pointi moja?
Point moja. Lakini matarajio ulitarajia kuwa hivi kweli?
Nimepata. Kwangu mimi nilitarajia kwamba tunawafunga. Sababu
Imani yako ilikuwa kwa mchezaji gani labda Simba kwamba angepiga la goli?
yaani pale mbele Morrison pamoja na Kagere, kuna Bwalya, kuna Kibu. Yaani Kibu naweza kusema kwamba dakika kipindi cha kwanza alikupo kama haoni hivi akifika kwenye box pale. Yule naye kidogo alikuwa kama ameslope. Umeona? Kwa Simba inacheza vizuri tofauti hata alivyoenda kucheza Zambia, amecheza mpira mzuri. Sisi tulikuwa kikosi chetu tulikuwa tunashangilia mwanzo mwisho. Umeona? Tuna fly, tunaangalia wachezaji wetu wanavyocheza mwanzo mwisho. Kwa Yanga leo walivyokuwa wanategemea kwamba watakuja kupata matokeo ya ushindi. Sisi tuna, yani Mungu wetu ni huyu mmoja. Hawa wana Mungu huyo huyo na sisi tuna Mungu huyo huyo. Kwa hiyo hawa hawawezi kila siku eti wamfunge Simba. Umeona? Sisi tumewaonyesha kwamba sisi
Lakini wapili wanawafunga. Hili nalo lipoje?
hawa walisema kwamba leo tarehe 11 Mayele sio alitufunga dakika 11 ile, kwamba na leo atatufunga dakika 11, sina mwenyewe namba yake, sina namba 11. Umeona? Kwa hiyo hawa sisi tumeshawasoma na Mayele tushamsoma. Kwa hiyo hawatusumbui, hata tukikutana nao tena tunawafunga.
Leo kitu ambacho labda ulikuwa umekiahidi ambacho pia kimeenda tofauti.
Kwa mume wangu au kwa mtu wote. Yaani nilimwahidi kwamba nitampikia chakula kizuri kwa
Mkiwafunga au?
nilisema matokeo yoyote nitampikia.
Oh, brother, kesho biliani.
Biliani wewe hujui tu biliani gani? Umeshinda kujiongeza.
Na kijana hapa inaonekana bado hajachagua upande wa kwanza. Huu mfumo ambao mmemwekea, mlishauriana au maamuzi ya mtu mmoja?
Tulishauriana kwa sababu tukisema yeye tumvalishe jezi ya Yanga wakati mama yake mimi ni Simba itakuwa kama mimi kanionea. Ndio maana tukampasua kati, huku Simba huku Yanga. Hata kama akikua, maana yeye ana miaka 5. Akishafikisha miaka 10 huko 11 atakuwa anajielewa. Atachagua mwenyewe timu anayoitaka, kama ataenda Azam au ataenda Yanga, ataenda Simba, atachagua mwenyewe. Ndio maana tumemfanyia hivi na hatukugombana, tulishauriana hivyo tukakubaliana. Mimi nikanunua jezi ya Simba, yeye akanunua jezi ya Yanga.
Nikajua labda ulitokea utata kwanza mpaka mkafikia hii hatua ya kugawana upande.
Hapana, hujatokea utata.
Hamna utata, ndio maana sisi tunaona katika mapenzi yetu kama hivi leo tunaona tuko pamoja. Katika uwanja mzima nadhani hamna kapo ambaye inabamba kama hii. Kwa sababu sisi tupo vizuri, yani kwamba tukirudi nyumbani mke wangu jezi hizi zote anafua yeye, ingopa na lomba hizi jezi angezitia moto. Tatizo. Nanunua jezi kama hiyo hapo, jezi jana nimenunua jana hizo hapo hizo za mtoto, ukizijumlisha hizo jezi lake mbaya tunaacha hivyo hivyo, GSM wapunguzi bei hizo jezi 35 ya mtoto au mkubwa. Kwa hiyo sisi huwa tunapenda kandanda na tunapenda nimenunua mimi.
Ona hata hii ya Simba umenunua wewe.
Kwa hiyo yani kwamba sisi tunaonesha watu kwamba hii ni kapo ambao labda tunaweza tukachagua kapo bora kwa mwaka huu. Au vipi mnasemaje waandishi wa habari?
Tena hususan kwenye swala.